Tumsifu Yesu Kristu. Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Catholic Moshi Online TV? Ni matumaini yetu kabisa ubuheri wa afya na karibu katika kipindi mahususi kabisa upate kuifahamu shule ya St. Benedict Pre and Primary School ambayo inapatikana wilaya ya Hai mjini mkoani Kilimanjaro, ikisimamiwa na parokia ya Familia Takatifu Hai mjini Boma Ng'ombe, jimbo la Moshi. Mimi ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Gilbert Mushi. Karibu.
And this one, picture four. Eh? And this one.
Kwa majina mimi naitwa Honorata Mbacho, ni mwalimu wa hapa shuleni kwetu St. Benedict Pre and Primary School. Ni shule ya English medium. Mimi kama mwalimu wa nidhamu hapa shuleni kwetu tunafundisha nidhamu ya hali ya juu, hasa kwa upande wa kumlelea mtoto ili aweze kutambua dunia inavyokwenda kwa sasa na ni nini Mungu anahitaji pia. Kumbe tunamlelea mtoto katika maadili ya kiroho na kimwili. Maadili ni kitu muhimu sana, sio kwa watoto tu, hata kwa watu wakubwa, lakini zaidi hapa shuleni tupo kwa ajili ya hawa watoto. Ndio maana napenda kuzungumzia kwa ajili ya hawa watoto kwanza. Nidhamu inasababisha watoto kutambua nini umuhimu wa kuwa karibu na mwalimu wake, na mwalimu wake ni nini anachokifundisha, na wanapofundishwa wanachukulia vipi. Kwa mfano, mtoto sasa hivi hapa shuleni anajua kwamba ni saa ngapi kuingia darasani. Kabla ya kuingia darasani kuna kuomba, na ukiingia kule darasani unamsikiliza mwalimu staili ipi, ni mwalimu anaongea kipi, mtoto anafuata kwa wakati na jinsi tofauti kabisa na shule zingine, kwa sababu yeye amefundishwa maadili zaidi. Maadili ndiyo amebeba msingi mzima wa mtoto, na ndio maana sasa hivi hata hapa shuleni ukiangalia mtoto wa hapa ni tofauti kabisa na mtoto wa shule nyingine, kwa sababu anaweza kujitambua, anajielewa, anaelewa ni nini mwalimu amesema, ni nini napaswa kufanya sasa hivi na ni nini ambacho sitakiwi kukifanya kabisa wala kukiongea. Kauli mbiu yetu hapa shuleni ni sala na kazi. Kwa hiyo nidhamu inamsaidia yule mtoto kutambua umuhimu wa sala na kazi. Anatambua muda wake wa kuingia hapa shuleni na nini cha kufanya hapa anapokuwa katika mazingira ya shuleni mpaka atakapoenda nyumbani. Yaani niseme kiujumla, huyo mtoto lazima atambue akishaingia hapa shuleni ni muda upi wa sala, ni muda upi wa masomo, ni muda upi wa mapumziko, ni muda upi wa kwenda nyumbani. Kwa ujumla anatambua nidhamu gani atumie anapokuwa anaongea na mwalimu wake pia. Na hiyo ndio itakayokuja kumtengenezea picha halisi ya kuingia kwenye kauli mbiu yetu ya sala na kazi, itakayomtengenezea picha yake halisi ya maisha huko mbele. Nidhamu inayofundishwa hapa ni ya hali ya juu. Wazazi wanasema, wanadhibitisha hilo kwamba watoto sasa hivi wanajua kusali, watoto wanajua wakati wa kazi, waliokuwa hawajui kazi sasa hivi wanafanya baadhi ya kazi kule nyumbani. Inasababisha kuelewa future ya mtoto itakuwaje huko mbele ya safari kwa kweli.
Kwa majina naitwa Mwalimu Brenda, nafundisha darasa la kwanza, lakini pia ni mtaaluma wa shule ya Mtakatifu Benedikti. Mimi ni mtaaluma na nikiongelea swala la taaluma katika shule yetu, tunamshukuru Mungu kwa kutujalia na kutubariki kuwa na taaluma nzuri. Tunajitahidi kwa sala, kwa kazi, lakini pia kwa mitihani mbalimbali ambayo tunafanyaga kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kuwapima watoto wetu. Mimi kama mkuu wa taaluma ninahakikisha kwamba kwenye kila department kunakuwa na ushirikiano kati ya walimu, tunashirikiana katika kuboresha hiyo taaluma yetu, na pia tunakuwa na hizo monthly test ambazo kwa baadaye, baada ya matokeo tunakuwa tunafanya evaluation ili kujua ufaulu wa watoto wetu jinsi ulivyo. Na mara nyingi tunashukuru Mungu, watoto wetu wanajitahidi sana.
Mimi pia kama mkuu wa kitengo cha utaaluma ninahakikisha pia watoto wanazingatiwa katika kazi zao darasani, vipindi kuanza kwa wakati. Pia kwa wale wanaotumia usafiri nahakikisha kwamba kuna ule muda wa mwisho kuingia. Lakini pia nafuatiliaga kazi za watoto katika madaftari yao, usahihishaji, masahihisho sana sana. Napenda pia kufuatilia nje michezo kwa sababu kuna baadhi ya michezo ina relate na vitu ambavyo tunafundisha darasani, haswa kwenye somo la sports and arts. Kuna dining pale pia napenda kufuatilia watoto wangu wale kwa wakati ili waweze kupata nguvu za kurudi darasani na kusoma. Kwa hiyo niko makini sana na hivyo vitu. Muda wa watoto kuingia shuleni, vipindi kuanza, ufundishaji kiujumla pamoja na kazi zao za darasani pamoja na chakula. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinatufanya sisi St. Benedict tuwe tofauti na shule nyingine zozote, tukimpeleka Mungu mbele na tukifanya kazi kwa bidii. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na shule nyingine, tunamshirikisha Mungu katika kila jambo letu.
L O W. 3 times for her. Clap.
Kwa majina naitwa Mwalimu Gertrude J. Tarimo, ni mwalimu mkuu wa shule ya St. Benedict Pre and Primary School. Shule yetu imeanza rasmi mwaka jana. Kwa sasa tuna jumla ya watoto 178, tunakaribia 170 soon. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Shule yetu ilipata usajili mwaka jana mwezi wa 11 na imesajiliwa rasmi kabisa. Ni shule rasmi inayotambulika kabisa. Shule hii inapatikana katika wilaya ya Hai, kata ya Bomang'ombe, lakini shule inamilikiwa na parokia ya Familia Takatifu hapa Bomang'ombe. Na tuna jumla ya walimu 10 mpaka sasa, wapishi wawili, muhasibu, na tuna secretary, tuna mlinzi na tuna mfanya usafi wetu. Shule yetu ni ya kutwa na tunatoa huduma ya usafiri. Tunatoa wanafunzi katika maeneo mbalimbali. Mfano, tunatoa watoto kutoka kwa Sadala, watoto tunawapata pia kutoka kwa Wasomali, lakini pia mpaka maeneo ya Kenyatta, Kingereka na maeneo yote yanayozunguka Bomang'ombe. Na shule hii kwenye school bus inazingatia usalama na ulinzi wa mtoto, ambapo ndo kipaumbele kikubwa cha taifa miaka hii kulingana na hali ya maadili ilivyo. Kwa hiyo kwenye school bus tuna walimu wawili, tunakuwa na patron na matron, lakini na dereva. Tunahakikisha hao patron na matron wanaangalia ulinzi na usalama wa mtoto wawapo kwenye school bus. Shule yetu inazingatia ulinzi na usalama wa mwanafunzi na wafanyakazi wote waliopo katika shule yetu. Mfano, shule ina fensi, shule pia ina mazingira salama, na walimu pia wanahakikisha wanafunzi wetu wanapokuwa shuleni wanakuwa salama na wanarudi nyumbani salama kama walivyokuja shuleni. Shule hii ni shule ambayo ni ya kulipia. Kwa hiyo kwa malipo kuna tofauti kati ya shule ya msingi na shule ya awali. Kama nilivyosema hapo awali, hii shule ni ya awali na ya msingi. Ada zetu ni rahisi sana na zitofautiani na shule zingine. Kwa hiyo mzazi anapomleta mtoto analipa ada kwa awamu mbili, au ikiwa amezidiwa sana wakati wa malipo, basi anaweza akalipa mpaka awamu tatu. Lakini pia usafiri unalipwa kwa kila baada ya miezi 3 au miezi 6 na kuendelea, pia unaweza ukalipa mwaka mzima. Shule yetu pia inatoa huduma nzuri ya chakula kwa wanafunzi. Tunatoa chakula ambacho kiko balanced, chakula ambacho kina virutubisho vyote, na mtoto pia anapata ladha tofauti tofauti kulingana na siku. Kwa hiyo mtoto anapotoka nyumbani anakuwa amepata chakula cha asubuhi nyumbani, lakini saa 3:30 mpaka saa 4 wanafunzi wanapata uji wa lishe ambao una mchanganyiko wa virutubisho mbalimbali. Na muda wa chakula lunch, muda wa mchana, wanafunzi wanakula kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7:30, ambapo chakula kinatofautiana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Naweza nikataja vyakula hivyo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ambapo Jumatatu wanafunzi wanapata ugali, nyama na mboga za majani. Halafu Jumanne wanapata wali maharage, Jumatano wanapata makande, na Alhamisi wanakula ugali, Maharage na mboga za majani. Ijumaa tunamaliza kwa kula pilau na matunda. Tunafanya hivyo ili watoto wasikose hamu ya kuja shule. Wanajua kabisa shuleni chakula ni kitamu na kinabadilika siku kwa siku. Kauli mbiu ya shule hii ni sala na kazi. Kwa nini ni sala na kazi? Ni kwa sababu Mtakatifu Benedikti aliishi katika hiyo hali ya kusali na kufanya kazi, kwa sababu alisisitiza huwezi kufanya kazi, huwezi kusali tu usifanye kazi ukafanikiwa. Kwa hiyo sisi tunaishi katika hiyo moto ili watoto wetu wanaposali pia wasome kwa bidii, lakini wajifunze kazi ili baadaye waweze kujitegemea. Lakini pia katika shule yetu kipaumbele cha kwanza kabisa ni malezi. Tunawapa watoto malezi bora, maadili mema ambayo yanazingatia dini, lakini dini tofauti tofauti. Tunawalea watoto katika kumjua Mungu, kumheshimu na kumtumikia, na hiyo inaamsha ari ya watoto. Mtoto akishakuwa na nidhamu inamfanya aweze kufaulu vizuri. Kwa hiyo sala na kazi inamfanya mtoto, hii kauli mbiu inatufanya sisi shule yetu watoto wetu wawe na ukakamavu, wawe na heshima na wawe wako active na wanakuwa wanajiandaa kujitegemea hapo mbele. Tunawakaribisha wazazi muwalete watoto shuleni kwetu. Kama nilivyosema hapo awali, tuna shule ya awali na ya msingi. Darasa la kwanza mpaka la pili tunawakaribisha kwa nafasi za uhamisho, lakini pia kwa chekechea nafasi bado zipo. Tunapokea watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 5 kwa chekechea, lakini darasa la kwanza miaka 6 na darasa la pili darasa la kwanza na la pili tunawapokea kwa uhamisho. Watoto wenu mkiwaleta hapa watapata faida kubwa ya kulelewa kiimani, kielimu, kiafya na kimaadili. Watakuwa watoto wa tofauti ukiwafananisha na wa shule zingine. Lazima utafurahia kumleta mtoto shuleni kwetu. Kwa mawasiliano, ili kupata msaada na maulizo kuhusu kuleta mtoto, uhamisho na mambo mengine, tunaomba utupigie kupitia 0769 52 59 98 na nyingine ni 0626 95 10 71.
Jina langu naitwa Elijah Thumbi, ni makamu mwalimu mkuu wa shule hii ya St. Benedict. Kwanza nitoe pongezi kubwa sana kwa ujio wenu hapa kama waandishi wa TV yetu ya jimbo, na mmejionea wenyewe shule yetu ilivyo, na tunamshukuru Mungu kwamba ni shule ambayo ni changa lakini ina maono makubwa. Tunawasihi wadau wote, hasa wazazi ambao wanao watoto wao ambao wenye umri wa kuanza shule waje wajiunge na shule yetu. Sisi shule yetu ni kwa kweli tumejikita katika kulea, sio kutoa elimu bora tu, na kutoa malezi bora, na tunaijenga katika misingi ya kanisa. Watoto lazima wakija hapa wafundishwe kusali, wafundishwe namna bora ya kuishi, kuwaheshimu wazazi wao, kuheshimu viongozi wao, na vile vile pia taaluma, wapate taaluma iliyo bora. Walimu wetu wamebobea sana, wanafundisha vizuri kwa moyo, na kwa kweli wote ni watu ambao wako kwenye ibada, sio kufundisha tu, na pia ni watu ambao wanahudhuria kwenye ibada zetu, na tunashiriki pamoja na watoto wote, tunashirikiana bila kusema huyu mwalimu huyu asimame hapa, wote tunafanya kazi kama timu. Kwa hiyo wazazi na walezi tunawakaribisha sana katika shule yetu ya St. Benedict. Kwa niaba ya staff yote ya St. Benedict tunawashukuru sana na tuko pamoja nao. Sisi tunajituma. Sisi hatufanyi kazi kwa kusimamiwa. Kila mtu anajisimamia kivyake. Tumejenga nidhamu binafsi. Kila mtu ana nidhamu binafsi na anawajibika pale ambapo anapaswa kuwajibika. Hatuna ile dhana ya kutafutwa kwamba wewe mbona hujafanya hiki. Kila mtu anajitathmini. Tumeweka misingi ya kujitathmini, kila mtu aone kwamba anachokifanya kina matunda, ili kuweza kuenzi yale ambayo yamewekwa na waasisi wetu walioanzisha maono ya shule yetu. Asante sana.
Kwa hayo machache kutokea hapa St.Benedict Pre and Primary School, ulikuwa nami Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Gilbert Mushi. Hatuna la ziada, bali tunakusihi sana uendelee kuwa karibu na vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Katoliki Moshi Online TV.